Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, huu ujumbe ambao ukaweza kuandika Kajala, mbona kama unamlenga HBaba na HARMONIZE kabisa bwana.
Mm? Mm? Sometimes unajua, sometimes yes.
Unajua sometimes mtu anaweza kaandika ujumbe hivi ukaupima ukaucheki wa...
Mm. Mm.
Kajala, ulikuwa unamaanisha nini hapa?
Okay. Kajala Masanja.
Kajala Masanja anasema ukiwa unaishi kwa kuumiza wenzio, Mungu tumia watu wengine kabisa wa kukuumiza wewe na kizazi chako.
Sawa sawa. Sawa. Mm. Kwamba kama wewe unawaumiza wenzio, siku zote unafanya kuumiza wenzio, lakini usitegemee, ndio maana kwamba hivi malipo ni hapa hapa duniani. Naweza mimi sika kufanya kile kitu, lakini pia akaja mtu mwingine ambaye atakufanya kitu kile ambacho ulikuwa unafanya au zaidi ya pale, ukaumia zaidi.
Na wataalamu wa mambo wanaenda mbali zaidi kwamba inaweza isitokee kwako,
Mm. Mm. Ikatokea kwa mtoto wako au mjukuu wako.
kwa wewe kumbe ukafa, lakini umeacha msala
Mm. Kwa watoto wako au jukuu zako, asema ilikuwaje?
hapo. Sijui ni roho hizo zinakuwa zina
Mm. Yeah. Unaweza kuambia kwamba ndio unasikia kwamba sasa mimi matatizo yamekuwa ni mengi sana. Tatizo ni nini? Anaenda hata kwa wataalamu, anaenda kwa mganga, anaambia kwamba babako, babu yako alishawahi kufanyia hivi mwamba fulani hivi kipindi hicho kwaga wanafanya hiki na hiki na hiki, akawa amemdhulumu pesa nyingi sana.
mwambia baba mzee umekufa, kumbe umeacha matatizo huko.
Kwa hiyo tunafanyeje? Na yule aliyefanyiwa sasa hivi hayupo, ashatangulia mbele za haki, inabidi tutafute kaburi lake uweze kufanya hiki na hiki. Sasa kulipata ni wapi? Wakati unaishi hata unaishi mbali, watu wanaishi, yani unaanza kulia.
Au ulikufa ukazikwa na wananzengo, kaburi limeshasambaa.
Pakanunuliwa na serikali, paka mtu hapo tuweke kitu fulani, makaburi yakahamishwa kama yakahamishwa yale ya Dar es Salaam, yanahamishwa sehemu nyingine.
Kuna mengine makaburi waga wanakuja watu matajiri kununua, wanasambaza.
Mm. Inahamishwa. Mm. Piga lami hapo. Alafu sasa kulipata inakuwa ni kazi.
Mbona kuna nyumba nyingi tu zimejengwa juu ya makaburi ya watu?
Nyingi sana. Kwa hiyo nabaki kusema kwamba hii nikwaga hapo kwenye hicho kiwanda hicho cha nikwaga hapo hapo kaburi lake. Sasa utafanyaje sasa? Ni kazi.
Hatari. Kajala akaendelea kwa kusema na ukiwa unaishi kwa kuwafurahisha wenzio na kuwaondolea unyonge, basi Mungu hukutumia watu wa kukufurahisha wewe na kukuinua pia. Aisee, wema huenda mbali, kwamba wema huenda mbali, lakini uadui huenda mbali zaidi.
Sawa? Kwamba yani ukifanya wema utaenda mbali, lakini adui unaenda mbali zaidi.
Huenda mbali zaidi. Ana maana gani hapo?
Mm? Kwa maana ni vitu ambavyo ukamfanyia ni ujumbe wa maisha, na ni vitu ambavyo vipo kwamba ukimfanyia mtu kibaya, ukamtendea mwenzako kibaya,
Kwamba ukiwa unaishi kwa kuumiza wenzio, tambua Mungu hata wewe atakutumia watu akuli, na kama sio wewe, kizazi chako.
watu wakuja kuumiza. Mm. Kitakuja kiteseke. Ukiwatendea watu wema na kuwatendea wema,
Na ukiishi kwa kuwafurahisha watu wenzio, basi na kuondolea unyonge, basi Mungu pia hukutumia watu wa kukufurahisha na kukuinua zaidi.
Kwa maana yake yote yako katika pande mbili. Mungu anafanya vyote baada ya kuona umesaidia watu, umeokoa watu, umewatoa kwenye huzuni, mtu alikuwa anajisikia vibaya, alikuwa ukamsaidia. Hata kama usipokusaidia yule mtu ambaye umemsaidia wewe, Mwenyezi Mungu atakutumia mtu ambaye kwa unajua kuna watu wakwambia hivi, yani hapa alimsaidia mtu fulani, lakini yeye kapata shida hajasaidiwa, hajamsaidia wakati asiwa na pesa.
Mtu mwingine.
Unajua Mungu atakuja atakutumia watu wengine tofauti na huyo mtu ambaye alikuwa anamsaidia wewe, hata kusaidia pia. Huyo ni ujumbe wa Kajala. Mm. Kwa hiyo maana yake ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha.
Na ukiona umefanya wema hujasaidiwa, usilalamike mpaka siku ukafa, usilalamike.
Usilalamike. Mm? Kwa sababu unajua kuna watu wasema yani huyu hapa hivyo huwa anasaidia watu, lakini akipata shida hasaidiwi.
Mungu yupo anaona. Watu wanamkimbia.
Yani si lakini no uache kusaidia, hapana. Yani wewe unaendelea tu kusaidia.
Kizazi chako kipo kitasaidiwa.
Ikitusaidia kwa siku mtoto wako anapata hata tatizo, wewe baba anasaidiwa na watu kwa sababu baba alikuwa na moyo ambao alikuwa ni mtu wa kutoa vitu kama vile. Kwa hiyo ni ujumbe fulani ambao umekaa mahala pake, ujumbe ambao uko fresh kabisa, wa mwanadada Kajala Masanja. Kajala kama Kajala.
Penda sana wao, anasema kwamba kuna watu wanapoteza ndoto zao kwa sababu ya marafiki.
Wengi sana.
Watu wana siri, watu siri zao zinakuwa hadharani sababu ya marafiki.
Sawa? Marafiki ndo wanasababisha mambo yanaharibika kweli.
Hatari sana. Sasa Kajala anasema kwamba maisha yako ni too short.
Mm.
Your life is too short to be unhappy for 5 days. Alafu ukawa na uhuru wa 2 days. So anasema jaribu ku exchange kwamba zile 2 days ndo ziwe za unhappy, lakini 5 days Unakuwa freedom, unakuwa na freedom ya kufanya unachokitaka.
Maisha ndo zile za unakuwa una furaha, Ujipe furaha mwenyewe. Sawa sawa. Kwa maana yake unakuta zile ile kwanza Jumatatu mpaka Ijumaa hauko sawa, ila weekend kidogo Jumamosi Jumapili unasema acha kidogo niwe huru nijiachie. Lakini siku zingine zote ni msongo wa mawazo, jibadilisha maisha. Na ukiwa na siku nyingi za huzuni, maana yake maisha yako unajiweka matatani, kuugua manini. Kwa hiyo jitahidi sana ujipe furaha mwenyewe, raha jipe mwenyewe aisee. Usingoje kupewa.
Huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba jaribu kutunza maelezo yako kwa wale ambao unapowafuata una shida wanajaribu kukuelewa wewe, au unapopata una tatizo wanajaribu kukuelewa wewe.
Okay. Sawa.
Lakini vile vile jaribu kuwa mkimya kwa wale watu ambao si waelewa kwako.
Sawa sawa. Kwa watu usijaribu kuongeaongea kwa watu ambao sio waelewa, unaelezea vitu ambavyo sio waelewa.
Na ndio hata kipindi kile ambapo amepata shida alikuwa anasema kwamba kuna watu wachache ambao wananielewa na kusema Kajala hawezi kufanya kile.
Yeah. Sawa. Hawezi kufanya hiki. Ndio maana nasema kwamba siku hizi kwenye simu yake ana cycle ndogo sana. Kwa hata simu yake ikiita anajua kwamba huyu ni nani ananipigia simu.
Anajua huyu nani? Ni kwamba kuna Janet aliniambia atanipigia saa 3.
Yeah, kwa ni watu wachache sana ambao sasa hivi anaishi nao kwenye cycle yake. Mdada huyu Kajala Masanja. Mambo ni moto sana. Na
Kwa kuna wengine maana yake simu zinaita, yaani una saiko nyingi, yani kubwa, yani hujui hata ni nani.
nani? Kuna zile mtu anapokea namba ngeni inaingia sasa kwamba naongea nani, mke wako au mpenzi wako.
Watu wanapiga ovyo ovyo.
Hapo ndo anakamatiwa sasa, shikanyukuta kwa lakini sasa waaminifu wanasema tu nani, kwa sababu mpenzi wangu ni fulani, ni mpenzi wangu mimi Janeti. Anasema kwa hiyo si ni yani hivyo. Kuna wengine wakamatagwa hivyo hivyo, simu inaita mpenzi wako, mpenzi wangu, kwa hiyo una wapenzi wangapi? Sema tujitambulishe, sema wewe ni nani, kwa sababu una wanawake wengi sana. Kwa Kajala si siku yake ni ndogo, na naye pia ni miongoni mwa watu ambao amealikwa siku ya mahaba ndindindi.
Bwana amealikwa bwana, mama mkwe.
Yeah, lakini anasema kwamba jamani, mimi sina hata kwenda naye, nani niende naye jamani?
Nipe mimi.
Mambo mazito sana.
Au vipi akitoa pale na HARMONIZE?
Hamna, haiwezekani. Yaani itavurugika, show inaweza kavunjwa, sema tukutane mwezi wa pili mwakani. HARMONIZE
Hata Diamond anaweza kalaumu eti walikuja kuniharibia.
tena na Biliana. Niko na Biliana natea habari za Kajala, unapunguza utamu. Hawezi kabisa HARMONIZE sasa hivi kwa Kajala tena, ishabaki tu historia.
Hivi HARMONIZE akitoa pale manake Zuchu ndo anakuwa amepotezewa hivyo. Watu wanaanza na HARMONIZE.
Watu wanaanza kujua HARMONIZE kaijia nini kwanza. Na kwanza aweza kaingia kwa sababu hata wale mabodyguard wanaolinda wanajua kwamba Mondi na HARMONIZE kuna tatizo. Kwa hiyo wanapomwona amekuja, labda amekuja kufanya kisasi, wanamzuia kwanza pale nje. Kwa hiyo inakuwa ni hadi simu ipigiwe kwa bosi, kuna HARMONIZE anataka kuingia. HARMONIZE ndio. HARMONIZE jeshi ndio.
Na ukizia vyombo vya habari vimeshafika.
Konde boy. Yeah, kwa hiyo manake watamzuia, yaani kuzuia lazima. Sasa anaingia kufanya nini mle? Haukuwepo kwenye invited. Kadi iko wapi HARMONIZE? Sina. Sasa umejia nini humu? Kwa hiyo wanatafuta labda ugomvi. Kajala Masanja.
Je, Brianna akitaka kwenda kuchukua kadi ya milioni 5 ile, wanamnyima anapewa.
Ananunua tu kama kawaida. Si pesa, anaingia na HARMONIZE.
Na anaingia na HARMONIZE.
Yeah, anaweza kaingia. Sema ya mpenzi wake, anaingia tu fresh. Hata kama ingekuwa mimi jeshi ningeingia. Naenda na naambia mke wangu, naangalia namwambia akachukue kadi ile milioni 5.
Alafu naangalia mle nini kinafanyika.
Tutakaa wawili tu mimi na wewe. Kamera zote zinahamia kwa HARMONIZE. Mondi atakuwa hana amani tena, atakuwa anagogoka nyuma na liangalia jeshi linakula, alafu inakuwa akiliangalia inakuwa atakimbia Mondi.
Yani nipo nakula fegi. Because vinakuwa ni vingi.
Inakuwa ni akiona tu hivi HARMONIZE. Yo yo. Kaa chini. Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.